Rajabu kufanikisha usiku huu ambao sisi wilaya ya Ubungo tumeuita usiku wa mazoea. Mazoea oye!
Oye!
Lakini jambo la tatu ni washukuru wenzangu ambao ndio tulikuwa kamati. Sasa kamati hii walio wengi walikuwa hawaielewi kwa sababu
Makofi kwa mchanganyiko huo.
kwa hiyo na huku mwenyekiti wa kamati yetu ni dada Sofia Fitina ambaye ni MC wa jioni ya leo pamoja na kaka Chikanda. Lakini hawa sasa kwa kuwa katibu wao ndio mwenye shughuli, hawa nawapa nafasi wajitambulishe. Mwaka wenyewe haujakaa vizuri.
Yeba, wenye mwali. Wenye mwali.
Samahani ndugu zangu mabibi na mabwana, kwa sababu hii shughuli ni ya UWT, naomba nisalimie kwa kina mama oye! UWT, familia moja. Kwa jina naitwa Amina Kunambi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini pia ni katibu wa kamati. CCM oye!
Oye.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Tatu Madika, ni mjumbe katika kamati hii na ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ubungo. Wakina mama safi, mazoea je?
Safi.
Asante sana.
Usiku wa mazoea safi, amependeza hajapendeza? Kina mama safi. Asante. Kwa jina naitwa Subira Mwakibete, mjumbe wenu wa kamati ya utekelezaji. Kwenye kamati hii mimi ni mjumbe. Asante.
Hao ndio tuliowatoa kwenye kamati ya utekelezaji tushirikiane naye katika usiku wa mazoea. Lakini kamati zetu hapa zote zina mtu mmoja. Kamati ya vinywaji, mwenyekiti wake aje hapo, yuko yeye na hawa vijana. Salimia.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hawa Brahmani, diwani wa viti maalum wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ukiona meza yako imekauka wewe ikonyeze.
Unatisha.
Lakini hii hali tunaiona ya mapambo pamoja na keki, yuko dada yangu mwingine. Sogea Elga.
CCM oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Elga Elisha, kamati ya mapambo kama mnaona palivyopendeza na zawadi pia. Iko kamati mbili.
Unatisha.
Najua tumepamba, tumekunywa, tutaelekea kula. Mwenyekiti wa chama kamati ya chakula.
Ubungo yetu,
Fahari yetu.
hali yetu.
Ubungo yetu.
Naitwa Liberata Samson Zulile, ni diwani wa viti maalum katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya chakula katika sherehe yetu ya leo. Karibuni sana wageni.
Safi.
Lakini tunaye diwani wa kata ya Kimara. Huyu kama mchezaji ni ule Kiraka. Yaani huyu katika eneo la kusimamia hizi shughuli ndio diwani kwanza mdogo kupita wote, sio mkoa wa Dar es Salaam, kwa mashariki hii nzima. Lakini ndio diwani ambaye, ndugu zangu viongozi wa mkoa, anayeibeba Ubungo katika kila aina ya ujenzi. Naomba uje ujitambulishe.
Bwana anatisha.
CCM oye!
Oye.
UWT safi!
Safi.
Huwa naongeaga na mwenyekiti wa UWT, katibu wa UWT, ni aliko UWT kwa sababu ni diwani kijana. Naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Ismail Mvungi ni diwani wa kata ya Kimara.
Asante sana.
Lakini tunaye mama lao Kijike Katili ambaye ndio floor manager.
Na
CCM oye! Kina mama oye!
oye. Oye.
Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, naitwa Mheshimiwa Esther Ndoha, diwani wa kata ya Goba, lakini katika sherehe hii ndio pro manager. Naingia popote, ukiona vinywaji hamna nikonyeze, ukiona chakula uelewi niambie, ukitaka kwenda kurekebisha tai niambie, ukitaka kwenda kuweka nguo yako vizuri nijulishe. CCM oye!
Oye. Umeweza mtoto wetu.
Lakini mwisho niko mimi ambaye ni mratibu wa shughuli, lakini leo nimeamua kukaa getini. Yaani leo nimeamua kukaa mlangoni. Tuna sifa moja wana sisi kwamba tuna tabia ya kufanya shughuli kwa mazoea. Leo pale itaeleweka. Mtakula, mtakunywa kwa kadri ambavyo tumekubaliana kama wanakamati. Kwa hiyo msiponiona ndani nakaa magoli ili huku mambo yaende vizuri. Lakini MC, naomba mkaribishe kwanza DC akakae, alafu sisi tuendelee.
Jamani. Baba, baba huyo, baba, huyo, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo, kaka, karibu sana we. Kaka huyo, kaka. Ubungo yetu, fahari yetu, sisi.
Kama mnavyoona, kamisa wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ubungo Comrade Heri Dennis James ameingia, lakini ameingia sambamba na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa mama yetu Beatrice Dominic.
Studio, walete watu wote hapa tuseruke nao.
Sana. Kamati imejipanga, tuko vizuri.
Jamani, nisiposema hili nitaumwa. Watu wamependeza. Hebu mgeukie jirani yako, mpe mkono, mwambie habari za usiku huu. Hongera kwa kupendeza jirani. Mpe mkono, mpe mkono. Usimwonee wivu, mpongeze, mpongeze. Mpongeze, mpongeze. Hey, mpongeze, mpongeze. Shakidaro hali. Safi. Jiandaa kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa Agosti. Swali la pili, je, unataka kuweka akiba ya kudumu au ya muda mfupi? Wababa mnacheka tunajua. Baada ya tangazo nadhani nimeeleweka.
Dada Helen na dada Winifrida tumepewa free of charge. Baba, hebu karibu kidogo tukuone, sogea kwa huyu.
Makofi jamani kwa huyu baba.
Mababa kama hawa ni wachache. Kwa hiyo ndugu zangu, mmiliki wa ukumbi baada ya kufikiwa na shemeji yake pamoja na dada Winifrida akasema kwa kuwa ni shughuli ya katibu wa wakina mama wa wilaya, ukumbi free. Basi machache.
Makofi kwake.
Baba, tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana, asante sana. Dada Helen, tunakushukuru sana kwa kuweza kutuunganisha na shemeji yako. Dada Winifrida, tunawashukuru sana kwa uwezo ambao mmeufanya, mmetuvika nguo wana Ubungo. Lakini la pili, nimeambiwa nitambulishe. Sasa acha nisimame katikati yao. Tukianza na upande wa ndugu yangu Ali Rajab ambaye leo ameweza kufunga ndoa na dada yetu Mazoea, na shughuli yao walipoifanya kule tulituma uwakilishi, na baada ya kutuma uwakilishi sisi tukasema ya kwetu tutaifanyia mjini. Tuliopo hapa ni wazazi wa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa baba na upande wa mama. Lakini kipekee nataka ukumbi mtambue uwepo wa viongozi ambao wamebeba dhamana ya uzazi. Sasa nitaanza na ngazi yangu ya mkoa, kwa maana dada yangu Florence Masunga pamoja na katibu wangu dada Paulina. Meza yenu ina mtu mzito, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, viti 15 ambaye tunaye hapa. Sasa kitifaki nitaenda tu kwa katibu, alafu yeye ndiye atanielekeza. Karibu. Watambue wote hapa.
Shughuli unayo.
CCM oye!
Hoi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, leo ni usiku wa Ali pamoja na Mazoea. Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa, lakini tuwapongeze wao kwa siku hii takatifu ambayo wanaendelea kusherehekea, ambayo ilifanyika mkoa wa Shinyanga, na sisi leo ni mwendelezo wa sherehe yao. Hongereni sana wanetu. Lakini baada ya maneno haya mafupi, nimepewa dakika chache kwa ajili ya kutambulisha watu tulioambatana nao. Tumeambatana, sisi huwa tunasema Wasukuma, shughuli ni shughuli. Hebu tusimame. Naomba mkae. Wanafanana wote na Mazoea.
Safi kabisa.
Lakini pia tumeambatana na makatibu wa UWT wamo ndani humu ya ukumbi. CCM oye! Sambamba na hilo, tumeambatana na waheshimiwa madiwani popote walipo, naomba wapunge mkono.
Punga mkono.
Lakini natambua viongozi wote wa chama na serikali tuliomo humu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee zaidi, nianze kwanza mimi. Kwa majina naitwa Paulina Deus Mpamba, ndiye katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa huu wa Dar es Salaam.
Makofi
Mkoa wetu wa Dar es Salaam. Karibu.
Makofi na vigelegele studio. Hey, you. Safi.
CCM oye!
Woye.
Utambulisho oye!
Woye.
Naomba pia nimlete kwenu ili nimtambulishe mneki wetu viti 15 Tanzania Bara. Karibu.
Mwanamke panki babu.
Kwa majina anaitwa Angela Aklimani. Sambamba na utambulisho huo, naomba niseme neno moja na roho yangu itapona. Usiku huu ni wa hali na mazoea. Tumefarijika watoto wetu kufunga pingu za maisha, wanaanza safari ya ndoa. Tunawapongeza sana kwa hatua kubwa waliofikia. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Baada ya maneno hayo mafupi, nasema asanteni sana kwa kusikiliza.
Jamani, makofi.
Ujumla wao, pungeni mikono kamati ya siasa. Lakini kwa kuwa tunao wageni kutoka maeneo mbalimbali, naomba niwatambulishe moja moja haraka. Tunaye mjumbe wa kamati ya siasa ya kuchaguliwa dada Samina Patrick Mashauri, naomba usimame wa kuone. Asante.
Oye.
Tunaye mwenyekiti wa wazazi Justin Moses Sangu.
Ndivyo kwavyo.
Tunaye mwenyekiti wa umoja wa kina mama wa wilaya Pili Ramadhani Mustafa.
Oye. Oye. Ngoja mwenezi, hii style hii lazima tuipangilie. Mama, umependeza kwa jinsi ulivyotupia mtandio hapa. Naomba niwaambie watu hii style inaitwaje. Hebu simama tena na mtandio. Niseme nisiseme? Style hii ya kutupia begani inaitwa shetani nipishe. Makofi kwake tafadhali. Endelea.
Lakini sambamba na hivyo tunaye mstahiki meya wa halmashauri yetu Mheshimiwa Jafar Juma Nyaigeshi, naomba usimame wa kuone. Huyu ndio mstahiki meya, baadaye atapata neno la kusema.
Safi. Safi.
Lakini sambamba na hivyo, kama tulivyosema, tunaye mkurugenzi wetu Mama Beatrice Dominic Kwale. Mama, naomba usimame wa kuone, wajue Ubungo tuko kamili.
Safi mkurugenzi.
Baada ya hapo, tunaye kabisa wa chama anayetokana na CCM, sio aliyepitia CCM.
Ndio.
Comrade Kheri Dennis James, huyu upande wetu ndio atakayetoa nasaha. Kwa hiyo namwacha kwanza, baadaye ndo atatupa nasaha upande huo.
Ubungo yetu, fahari yetu, tulieni.
Sambamba na hivyo, tunaye Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili tulilopo, Profesa Pekee Dar es Salaam, Mwenyekiti wa CCM wa wilaya mzee wetu Lucas Michael Mgonja.
Makofi kwa baba jamani, baba yetu huyo. Safi.
Kwa hiyo kwenye meza hiyo kuu nimemaliza, lakini humu ndani tuko makundi yote kuanzia ngazi ya
Ya kwanza, zungusha, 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 zungusha.
Mabusu kwenye champagne ni kisusio. Bibi harusi na wewe pandisha mkono wako popote. Nyeshi. Hii haina alcohol. Ustawi. Safi, rudishe mabusu yako. Nakunywa kwa mpigo. Cheers! Shangilieni jamani harusi kidogo. DJ. Wazazi naomba mkae mseme kwa maana ya masaa. Sikilize nasaha za wazazi wa bwana harusi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wassalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili la leo. Ali mtoto wetu, leo ni siku ambayo Mungu amekupa mke, yaani Mazoea. Kama uliokuwa unatuheshimu kwenye mitandao ya kuonyesha kwamba nitaishi staili hii kama fulani anavyoishi staili hii, isipokuwa wewe na mke wako mkakae na kukubaliana kwamba.
Makofi na vigelegele. Nendeni mkawaage wazazi wenu sasa, mrudi mkawaage, ndio mnaenda kuanzisha maisha mapya. Okay. Mbona mshangilie mtoto wenu huko jamani? Yeah. UWT oye! Anzisha. Haya, baba lao, baba mchungaji anapokea. Safi kabisa. Mheshimiwa mbunge naye ingilia pale kanisa, katibu wetu. Wacha sasa hiyo inaingia mzazi, mkurugenzi, kiongozi. Safi. Hey, okay. Tulia. Baba mkae wazazi. Wazazi wako hapa sana sana sana.
Sana sana. Japokuwa tumekutana na mambo ya kijamii, anwani za makazi na mambo mengine, lakini kwenye familia tuna mzee wa familia ambaye hatukuwa naye muda mrefu. Kwa niaba ya familia nilipewa nafasi mimi niseme neno kwa ajili ya vijana wetu, lakini nimeona ni busara na heshima. Profesa hatukuwa naye kwa muda mrefu sababu ya vikao vya bunge.
Ndio.
Kwa na mnajua kamati yetu ya siasa ya wilaya sisi tunagawana majukumu, tunapendana, tunaheshimiana na tunathaminiana sana. Kwa heshima ile ile niliyopewa mimi, ninamkabidhi kaka mkubwa sasa afanye jambo. Karibu zungumza na
Maneno hayo safi kabisa. Itifaki.
Ubungo yetu, fahari yetu.
Bahari yetu, Ubungo yetu.
Kwa kweli sikujiandaa kuongea leo, nilijiandaa kucheza na kupiga vitu, kwa hiyo lakini kwa sababu.
Niseme machache. Kwanza niwapongeze vijana wetu Ali na Mazoea kwa heshima ambao umetupa. Ndoa ni heshima kubwa, na dini zetu zote mbili zinatambua kwamba ndoa ni heshima kubwa kwa sababu inaanzisha familia. Msingi wa taifa ni familia. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hatua ambayo umechukua. Lakini la pili, nataka nimpongeze sana katibu wetu mwenezi ndugu Mbaruku, yuko hapa. Yeye ndio ameratibu maandalizi haya kwa kazi kubwa aliyofanya.
Makofi kwake.
Ndio ameratibu wote, na kwa jinsi ambavyo alihamasisha, ule uhamasishaji wake ndio umefanya wote tuwepo hapa. Na mimi nashukuru sana nikiona wilayani kwetu karibu kila mtu yupo, isipokuwa mheshimiwa mbunge kwa sababu ameenda kwenye shughuli za kamati Dodoma. Angependa kuwa hapa mbunge mwenzangu wa jimbo la Kimara, lakini kamati yao ya bajeti wako busy sana, wako Dodoma kwa ajili ya shughuli za bunge. Kwa hivyo nichukue nafasi hii pia kuleta uzuri wake. Angependa kuwa hapa lakini ameshindwa kwa sababu ya shughuli zile za bunge huko Dodoma kule. Lakini nimpongeze pia Mbaruku kwa sababu leo katika siku chache amevaa viatu vya kufunika. Hili sio jambo la kawaida. Hii inaonyesha kwamba mazoea mambo yako ni mazito. Amekiuka mazoea, amefanya tofauti. Lakini la mwisho nichukue nafasi hii kwa jambo moja. Mambo haya, ndoa haya, watu wanakuwa na maneno mengi, wanaelezea maneno mengi, lakini kila ndoa ina experience yake na hazifanani. Ndoa yangu na ya kwako ni tofauti. Mtu asije akaweza kueleza hapo, oh, uishi hivi, achana hizo habari, wewe utaishi utakavyoona inafaa. Sasa ngoja kuambia mimi hapa, mimi ndoa yangu na miaka 20, nikianza kukuelezea mambo ya ndoa yangu eti yafuate, achana hiyo kitu. Wewe utaishi utakavyoona inafaa, vile mtakapokuwa inafaa hivyo hivyo. Ila la msingi ni moja: kabla hamjawa mke na mume, mmekuwa marafiki. Naomba sana tuze urafiki. Hicho ndicho kilichokutanisha. Kilichokutanisha je, sio mke na mume. Mke na mume ni matokeo. Kilichowafanya mpaka mkafika hapa ni urafiki. Huo ndio mtunze. Ukikuta ndoa imefika mahala majina yao yamebadilika, mara zote mkipata watoto, mara zote majina yenu ni mama fulani, ujue urafiki umeshapotea. Mara zote mume wangu uko wapi, ujue kuna changamoto, urafiki umepotea. Bahati mbaya mke wangu yuko Mtwara amesafiri, angekuwepo hapa ananiitaga K. Jina langu mimi nyumbani mke wangu ananiita K. K uko wapi? Siku hiyo akiniita Baba Ntandu, wako wanaona lakini Baba Ntandu ndio karibu nimekosea. Maana ni something very serious. Sasa msiitane moja, msiitane nyumbani majina ya vyeo. Wewe usije ukamwita wewe katibu wa UWT, ni tatizo hilo. Muite jina lake Mazoea, na wewe muite Ali, sio bana? Ndio inafaa. Hata mkipata watoto wacheni wengine wawaite baba fulani, is okay. Lakini muhimu ni kwamba tunze urafiki. Ndoa nyingi zinaumia na kupotea kwa sababu urafiki unapotea. Mke na mume ni cheo, hiyo ni cheo kutokana na ndoa. Ukiona maana kwamba kuna cheo, leo una cheo umepeleka, wewe ni mume, hicho ni cheo. Mazoea umekuwa mke, hicho ni cheo. Lakini what connected you is your friendship, urafiki wenu.
Makofi jamani, maneno kuntu.
Huo ndio haya mambo ya mke mume, it's okay, sawa, baba fulani it's okay, lakini msikubali mkapoteza.
Safi.
Mkipotea urafiki, mnaanza kuishi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa cheti cha ndoa. Hii cheti cha ndoa mkichoka mkakiweke, mbaki na urafiki wetu. Cheti cha ndoa kinakuja ukianza kutafuta divorce. Mimi nina miaka 20 kwenye ndoa, hata si cheti changu kiko wapi? Kwa sababu mke wangu ni rafiki yangu. Sasa tunaachanaje? Mbona mambo ya msingi ambayo unaona kwamba hata Na tunaamini na kupenda sana wewe. Hii ndio mambo ya msingi. Na tunaomba kwa heshima na taadhima, mambo yetu ya chama haya ni mambo mazito. Huwa kuna mambo mengi. Akichelewa amini ametoka Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu chama mambo kipo busy kama sasa hivi wako kwenye uchaguzi. Ndio hivi anakuwa busy sana. Baada ya 2020 ni uchaguzi, 25 ni uchaguzi, basi utuachie na mimi 25 nagombea tena nataka nisaidie huko. Kwa hiyo utaruhusiwa ukafanya chochote. Otherwise nichukue nafasi kwa sababu tumekutana watu wote hapa katika chama chetu. Niwatakie kila la heri wanaogombea. Mungu awabariki sana kwenye hiki chama. Wakati nagombea mwaka 2020 naambia kwenye hiki chama huwa kila mara lazima utachaguliwa au utachagua. Na mimi safari ni mjumbe. Nitakuwa nauliza mnaniachaje sasa? Ndio mjumbe mwenyewe. Mungu awabariki sana, asanteni.
Njoni nao, njoni nao. Wasukuma wote wasindikizeni. Waira meza kuu hame, meza kuu hame.
Mtu